Huyu da imepaka imekuwa too much sasa. Eh?
Unajua nini mwanangu?
Eh.
Mimi tabia nimeshaichoka isi.
Wewe sio wewe tu, hata mwenyewe mwanangu nishachoka kwa sababu kwanza asitusikie. Unajua hata blaza mwenyewe kwanza blaza tangu alivyotoka. Mimi sielewi jamaa. Huyu jamaa kwanza ana dawa au kuna watoto wazuri anapata peke yake.
Kiingia kwenye chumba chake kwanza pachafu.
Wewe yani kwanza hata ukipita pale kwenye corridor pale kama watakaoelekea chooni.
Chafu yani.
Mwanangu kuna kaharufu kanatoka kule kabisa, kaharufu ka uvundo uvundo.
Ila mwanangu jamaa noma mwanangu kila siku demu yani tunaingia.
Lakini hiyo kitanda mwanangu pisi.
Iskali alafu kembamba kembamba hivi.
Sema unajua nini? Jamaa anazingua. Mimi hata blaza akija mimi nitamwambia mwanangu. Yaani mimi blaza siwezi nikamvutia simu kwa sababu karibu mambo yake ataenda vibaya, lakini mimi nitamwambia blaza akija cha kwanza kwa sababu huyu jamaa too much, kila siku yeye anaingiza madem, kila siku yeye tu.
Shakuwa kero.
Aishakuwa kero. Kwanza unajua mtaani huko nje watu wanatuchukuliaje sasa?
Kila siku jana kaingia na demu.
Afu sikia.
Jana ameingia nao wawili.
Mimi nilikuwa wapi anaingia mwingine? Mimi nimeona mmoja tu yule mrefu.
Sikiliza, ulivyoenda gengeni kule kaingia na demu asubuhi. Sijui unanielewa? Yaani baadaye wewe kurudi huko ni kama vile mlipishana.
Kwa jamaa wanampendea nini huyo jamaa?
Unaona?
Wanampendea nini?
Jioni leo wakati
Wanampendea nini? Kwa mpaka anaingiza yule yule anampendea nini?
nyota mwanangu, nyota.
Midevu ile.
Yana nyota eh?
Midevu ile.
Sijui muonekano, sijui rasta zile, hata sielewi.
Sema anafanana kama Mayele jamaa yule. Ndio maana watu wamemuelewa. Ndio maana wajua na labda ndo swaga zake hizo.
Mademu nao wachezi kweli mwanangu.
Labda ndo swaga zake hizo.
Ona sijui kwa nini.
Labda ndo swaga zake kwa sababu tuko kwa blaza huku. Anasema mimi Mayele Mayele. Au
Hamna tatizo sio hilo.
ndio hivyo, lakini bana hii too much.
Hamna. Sababu sio hiyo.
Hii too much. Hii mwanangu hii ni too much. Hii haiwezekani mwanangu kila siku ana
Lijamali na maneno alafu linaongea na mademu linapokutana nao.
mimi nakwambia swaga zake yeye anajifanyia Mayele. Ndio swaga zake. Yaani kwa sababu hata tukienda nje mademu yaani yeye hawaiti, wanamwangalia yeye tu. Sasa mwanangu hii sema unajua nini? Jamaa sema anakamzizi.
Au naona uvutio mwanangu kamzizi?
Anakamzizi. Anakamzizi.
Hapana.
Anakamzizi. Wewe.
Nyota.
Nyota ya nini? Nyota ya nini?
Mwanangu na rafiki yangu ana mizizi, anaenda kwa waganga anataka mademu lakini hawamkubali.
Nani wewe?
Rafiki yangu huyu John wapo na nini?
Huyo anakaa hapo gengeni hapo nyuma. Sasa yule pale kidevu chake kama changu tu ikiwe.
Ananiambia
Yule jamaa yule ndugu yetu ajifanyie Mayele na rasta zile nini?
ndevu zile, ndevu. Na hiyo ndo sababu kuu.
Ajifanyie Mayele.
Ila sasa kaka kija, akirudi tu lazima tumwambie, tumpe taarifa.
Sasa mwenyewe nitamchomesha.
Oyo jamaa wakali. Mwenetu sio?
Wewe usinipe mkono bana wewe.
Ah, ndugu yangu unanikataa yani.
Sio nakataa wewe bwana, unazingua wewe bwana.
Ila kweli bora umekataa kumpa salamu mwana.
Huyu jamaa anazingua wewe.
Nasikia kuna mafuta mafuta hivi.
Unasikia sasa bro?
Kwa ndugu zangu wenyewe mmekaa hapa mtaka mniseme vile the way na navyotoka na mapisi nga nini au msemaji.
Sisi hatupo hivyo, lakini sasa wewe unazingua sasa.
Asa mwanangu mimi nachozingua ni kitu aina gani? Mbona sielewi.
Unajua sasa, unajua kitu kimoja bro, unajua tangu blaza kaondoka alikuacha wewe kama wewe ndo blaza sasa, lakini wewe blaza wewe ndo unazingua sasa. Unaona? Kwa sababu
Wewe mwanangu, angalia, jana uliingia na demu asubuhi.
Umetoka naye jioni ukaja na mtu mwingine tofauti na yule.
Alafu unasikia sasa ubaya, unajua hizo wachana nazo. Kwa sababu hizo unaona kama sisi tunamponda nani afu sisi hatukuponda lakini sasa shida huku ndani kuchafu. Unajua paka harufu kinakuja sebleni kule kiharufu. Kinatoka chumbani kwako.
Nisikize bro, nisikilize mwanangu. Unajua nisikize kwanza. Ukiachana na blaza mkubwa, anaifuata ni mimi.
So unahusiana nini sasa na wewe?
Alafu mimi na utawala, si unajua.
Sasa utawala na uchafu unahusiana nini?
Unajua nyinyi madogo mnaniletea pigo za ajabu kwa sababu nyinyi ni madomo zege yani. Zege ndio mnaona kama mimi na faidi kipindi ninapowakata watoto sio?
Sisi sikiliza. Sasa wewe alafu unajua sasa kitu kimoja?
Eh.
Sisi hapa bro, huyu, yani wote tumetoka kukumbushana hapa kwanza sisi tuliachiwa tuangalie tu hapa. Hatujaachiwa kwa staili unayotaka wewe.
Tusafishe nyumba, tudeke nyumba.
Lakini brother hata akija kwanza kiharufu, mtu ukifungua tu mlango unajua hii nimeingia mbingu ya ngapi wewe?
Nyumba kama danguro mwanangu.
Unajua bro unazingua bwana.
Yeah, nyumba inageuzwa kama danguro.
Unaelewa? Bro wewe ni mtu mzima.
Hata ndugu ndio swali moja. Kwani brother aliondoka bali brother ni wa kike?
Wa kiume sasa wana brother hata ameshakuleta demu.
Hivi tunazungumzia ni ndo nakuletea ule demu tu kwenye ile geto langu na kuacha na ule demu utafanyaje?
Sasa sisi tumekuwa ni mademu nashindwa kutongoza. Lakini sasa nidhamu brother, una nidhamu brother.
Yaani hamwezi kutongoza.
Yaani brother unachozingua wewe una nidhamu. Unaona?
Mimi naona sizingui bwana, mimi naona nafanya fresh.
Haya sasa haya mama aje sasa kii amekuja, anakuja huko anakuta harufu hizo za ajabu ajabu, wewe unadhani ni kitu gani kitatokea?
Nitafanya usafi tu siku moja usafi.
Sasa kila siku mambo hayo hayo, yani tunakwambia tu bro, mbona leo tumeamua tukae hapa tukusubiri wewe, utashangaa unakuja na demu mwingine.
Afanye usafi halafu afanye usafi, unasikia bro?
Eh?
Afanye usafi halafu tabia hiyo aiache.
Wewe unaweza kuacha
Unazingua.
Kwa sababu mimi bro akifika tu lazima nimwambie.
wewe.
Mwenyewe nitamwambia.
Hivi nikuulize swali
Siwezi nikaja
Mimi mwenyewe nitamwambia
moja. Oa, nisikilizeni kwanza swali
nikafumbia macho,
nini nini nini.
moja bro.
lazima nimwambie.
Hivi katika maisha wewe ulishawahi kuacha kupiga mswaki kila unapoamka asubuhi?
Sasa wewe ni mswaki unaopiga wewe.
Ah, siwezi kuacha kupiga mswaki shehe wangu.
Sasa kwani nani apigi mswaki hapa?
Mapenzi ni mswaki.
Wewe vipi huyu hapo jamaa anazingua huyu?
Unaumwa.
Hapo nyinyi mnanichekesha kwa sababu nyinyi ni madomo zege. Yaani ndio kitu ambacho kinacho. Yaani mimi naacha kupiga mswaki kila siku napoamka nipige mswaki, unaniambia niache kupiga mswaki, naweza kuacha mswaki kupiga mswaki mimi? Mimi mswaki napiga daily.
Sasa wewe unatufokea.
Utajua mwenyewe. Mimi nisikilize, bro kaondoka hapa nakuja hapa si ni mwezi wa ngapi, sio wa 12, mimi lazima mademu wakande kibao.
Unatufokea.
Kwanza mtaona nataka nimalize. Mimi kupiga mswaki siachi.
Hapo unajua wewe kwanza mwenyewe ndio mswaki. Unajua mimi nishakwambia huyu anajifanya maere watu walikuwa
Oh, achana na mimi bwana, mimi sio domo zege bwana. Alafu
Alafu hata mimi
muone mtaa huu.
bwana. Wewe nyinyi mtajua na habari zenu
nashangaa hivi
Wewe nenda bana
bwana.
wanalipendea nini mwanangu?
wewe.
Oe.
Midevu hiyo.
Shemeji vipi?
Safi, mambo
Poa. Harakati zinaendaje?
fresh tu mzima.
Mimi bwana leo naomba nikuulize kitu.
Niulize tu bila shaka.
Kuhusu uzima, mimi mzima. Hivi wewe na Chuga, Chuga kwako yeye ni nani?
Mhm. Jamani shemeji, una masiala. Chuga mimi si mpenzi wangu na unafahamu kabisa kwamba kila siku nakuja humu ndani nalala naamka tunashinda. Mbona umeniuliza swali kama hilo? Kuna tatizo?
Unajua kwa nini nakuuliza hivi?
Mm.
Chuga bwana kila siku anaingia na wanawake humu ndani. Chuga simuelewi wanawake.
Wanawake?
Ndio maana nakuuliza hili swali.
Mm.
Yaani humu ndani ishakuwa kero.
Chuga huyu bwanangu mimi.
Huyu huyu Chuga mimi ndugu yangu.
Mbona mimi anani promise kwamba hana mwanamke, hajai kuoa wala yaani chochote, hajafanya chochote na mwanamke.
Ndio siwezi nikajua, na ndio maana nimeona nikuulize kwamba Chuga kwako yeye ni nani? Asubuhi aliingia na mwanamke jana hiyo. Jioni aliingia na mwanamke. Haya, kwa hiyo unavyowaona wenyewe, unavyokuona wewe uko naye, napata maswali, yani najenga maswali kichwani, ndio maana nikaona nikuulize.
Mm. Mm. Shemeji, unaongea serious au unaniambia tu kwa sababu unataka nikugombanishe na mpenzi wangu?
Siwezi nikafikia huko. Ndio maana tu nimekuuliza. Na kukuuliza hivi nimekuuliza tu kwa upendo, kwa sababu mimi siyaelewi mapenzi yenu ni nature.
Basi sawa, haina shida.